Tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu. Amesema anaitwa nani? Huyu ndugu anaitwa Wilson. Anasema amekosana na mke wake, lakini hajatueleza vilivyo nini ilitokea. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu kwanza tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Bwana Omondi, hebu shika simu yetu utueleze nini ilitokea na tuone vile mwelekeo ama vile tunaendelea na hii kesi yako. Hii simu ya Omondi bwana ina
The person you have called is not reachable.
haya, hii ni shida ya network kama nini?
We will
Bwana producer, huyu jamaa anapatikana kweli?
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu tena. Ikiwa hatapatikana, hebu tayarisha patanisho next, kwa sababu hatutaki kupoteza muda. Patanisho ziko nyingi sana, kila siku watu tunapokea mamia na mamia za patanisho. Unajua Kenya ni kubwa, kwa hivyo watu wanakosana kila siku. Kwa hivyo najaribu mara nyingine, ikiwa hatapatikana, labda ni shida ya network. Ah, amepatikana. Hello, Bwana Omondi.
Ndio.
Habari gani?
Poa sana.
Nimepata SMS yako.
Ndio.
Unasema ulikosana na mke wako lakini hujatueleza nini ilitokea.
Ndio, tulikosana na mke wangu.
Nini ilitokea? Hiyo ndio swali.
Kuna ndugu yake alikuwa ameshikwa.
Ndugu yake alikuwa ameshikwa, eh?
Sasa aliponiambia ati ataenda kwao, akaniambia ati anaenda kushughulika ili wapate pesa ili waende nayo Oyugis.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia sawa, kama unaenda kushughulika nyumbani ni sawa.
Mm. Mhm.
Alafu alipoondoka aliniambia ati anaenda na watoto pia.
Mhm.
Ataenda na narudi kesho yake. Sasa nilipomwambia ulipokaa kama unaenda na mtoto na unarudi kesho,
Mm.
mbona uende na watoto? Sasa hapo ndio tukupatana vizuri, ikabidi kafika hiyo asubuhi na akaenda hadi nikamsindikiza.
Mm.
Sasa kufika kwao
Akaenda na watoto.
akaenda na watoto.
Mhm.
Sasa alipokuwa anatoka akaficha manguo zingine.
Mm.
Sasa ndio nikampata akificha manguo, nikamuulizia, akasema ati watoto wanaenda kuvaa.
Mm.
Sasa nikamuuliza, sasa kama unarudi kesho, mbona unaenda na manguo mingi?
Mm. Mhm.
Sasa nami nikamwacha tu akaenda. Sasa kufikia hiyo kesho yake kumpigia simu, akaniambia ati yeye hawezi rudi, eti nilimkosea, ati mambo za kwao sitaki kufuatilia nimsaidie.
Mm. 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 Kwa hivyo alitumia hiyo njama kutoroka.
Ndio.
Okay, na haya ni mambo gani haya huwa ufuatilie mambo ya kwao? Huwa uhudhurie matanga, mazishi na mambo mengine pale?
Yaani anasema ati mama yake akiwa mgonjwa siwezi msaidia, yaani tu vitu yenye inaweza kumsaidia tu huko kwa kama shida kidogo ikitokea si.
Ah, anasema huwa usaidii mambo ya kwao.
Ndio.
Ah, okay, nimeelewa pale. Okay, kwa hivyo hii ilifanyika lini?
Ilifanyika next week. Last week yani.
Last week, eh?
Kitu on Monday.
Okay. Na tangu aende umekuwa ukiongea naye kwa simu?
Sasa tangu aende tumeongea kwa simu.
Mm.
Hata hiyo siku alienda tukaongea naye mpaka nikaenda kwao tukaongea na wazazi wake.
Mm.
Wakanielezea makosa zote ziko, tukaongea. Sasa tulipoongea wakanipea watoto pekee.
Mm.
Sasa watoto alileta Sunday
Oh, aleta watoto Jumapili, eh?
na akatoka tena akaenda upande wa Oyugis. Sasa vile alienda sasa ndio kama nashuku ati haezi rudi.
Mm.
Sasa nataka tu mnipatanishe niongee na yeye.
Ah, okay. Kwa hivyo alienda town Oyugis, okay. Haya.
Ndio.
Naomba ushikilie hapo kidogo nimtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Na utulie mahali pamoja, usitembee tembee kwa sababu ni wakati nilikupigia mara ya kwanza kulikuwa na shida ya network, eh? Kwa hivyo tulia mahali ulipo, eh?
Sawa. Sawa sawa.
Haya, nampigia ili muweze kuongea. Shikilia. Okay, jamaa tayari amejieleza. Mke anadai kwamba asaidii shughuli za huko kwao, lakini cha kufurahisha ni kwamba tayari alichukua hatua na akaenda na akaanza mazungumzo na hata akarudishiwa watoto, lakini mke ni kama ameenda kwingine pale. Kwa hivyo wacha tumtafute tusikie anasemaje na tuone Kama wataweza kupatana, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho, tuweze kurejesha uhusiano kati ya wale ambao wamekosana. Okay, wacha nimpigie huyu mwanadada anaitwa Evelyn.
Please enter your complete PIN number.
Na mtafuta Evelyn ambaye anasema ametorokea kule Oyugis, ametoka kwao, sasa ameenda huko town.
You're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Okay,
Safaricom is for you.
naomba inakuwa busy hapo.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hiyo ni ile inamaanisha amezima ama ni network? Wacha nijaribu tena, kwa sababu inaniambia busy, tena inasema unavailable.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu tena. Ya kwanza inasema busy, tena inasema unavailable, lakini wacha tupambane. Acha nijaribu kumpigia tena.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Na mbona nikihold?
Safaricom is for you.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii inakuwa namna gani? Ama mimi ndio sijaibonyeza vizuri? Wacha niangalie tena niweze kuibonyeza tena ili tuweze kupata huyu mwanadada. Nafikiri kwamba nimeiweka vizuri. 00. Tunajaribu kupata huyu mwanadada ambaye ni mke wa Bwana Omondi. Tusikie msimamo wake ni gani. Uende kaa anapitia masaibu fulani,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu Bwana Omondi naye anatuambia yeye alisema Omondi huwa asaidii watu wa kwao ama saidii shughuli za kwao, na ndio maana alitoroka pale. Lakini walienda wakazungumza, wakakaa kama jamii ama kama familia.
Number you're trying to reach is currently busy.
Okay.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
The number you have dialed is currently
Okay. Ni kama huu mrembo ameweka hii namba busy. Inaonekana hivyo. Hivyo inaonekana. Okay, wacha nijaribu kuongea na Bwana Omondi.
Ndio.
Najaribu kupigia mke wako na namba yake inasema iko busy, kisha ananiambia the number not available. Sasa sijui ni network ama ameweka busy ama nini inaendelea.
Hiyo ni kama network juu hata asubuhi nilimflash asubuhi lakini ilikuwa inaingia.
Ah, uende kama mali yuko kuna shida ya network eh?
Ni shida ya network.
Okay, sasa sijui itakuwaje kama tumpate, kwa sababu nimejaribu mara kadhaa, mara kama 4 hivi.
Oh.
Lakini wacha nikuulize, wakati mliongea na wazazi, yeye pia alikuwa hapo
Alikuwa
na akaeleza shida yake yote,
akaelewa shida zake zote.
na uamuzi ilikuwaje?
Sasa uamuzi ilikuwa ati nirudi tu atamaliza kitu wiki moja na akuje.
Oh, we urudi baada ya wiki moja atakuja.
Sasa kufika on Sunday akakuja na akaacha watoto na akatoka tu hivyo tena.
Akakuja. Mko na watoto wangapi?
Wawili.
Wana miaka mingapi?
Mmoja kuna miaka 9 na mmoja kuna miaka 5.
Oh, 9 na 5 eh?
Ndio.
Kwa hivyo akaacha watoto na akaondoka kaenda.
Tena akaniachia watoto tu na akaenda tena. Sasa vile nimpigia ati unarudi lini? Pia kurudi pia sasa hivi na atarudi siku gani? Ndio.
Lakini hajarudi kwao, ameenda town.
Ameenda kwa nyanya yake, mahali ndugu yake alikuwa ameshikwa huko.
Oh, kwa nyanyake.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo na leo umejaribu kumpigia?
Leo nimejaribu kumpigia asubuhi lakini kwa inaingia.
Haiko inaingia.
Ndio.
Sasa sijui itakuwaje Bwana Omondi, kwa sababu mimi nimejaribu mara 4 na patikani.
Ndio. Okay.
Okay, naambiwa nijaribu tena. Hebu ngoja kidogo, shikilia kidogo nijaribu tena eh?
Sawa.
Usikate simu. Producer ananiambia nijaribu tena. Uende kama
Please enter your complete PIN number.
mali yuko ni shida ya network. Unajua patanisho huwa ni kupambana mpaka dakika za mwisho. Tunang'ang'ana kung'ang'ana. Mara ya kwanza unakosa mtu unajaribu tena, unakosa mtu unajaribu tena. Wacha nijaribu mara nyingine. Oh, at least.
Halo.
Halo, habari gani Evelyn?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama ushasikia Radio Jambo.
Nasikianga.
Sasa Evelyn, Wilson anataka kujua unarudi nyumbani lini.
Ah?
Wilson angependa kujua unarudi nyumbani lini.
Ah.
Unarudi lini?
Nilimuongeleza.
Hata yuko hapa kwa line anasema ulirudi tena ukatoka tena.
Tuliongea naye.
Muliongea lini?
Jana saa hii tuliongea naye.
Oh, mmetoka kuongea leo.
Eh.
Okay, yuko hapa kwa line Wilson.
Ndio.
Nani Evelyn anasema kumbe tayari mmeongea.
Ndio tuliongea naye asubuhi, lakini bado ndio sijui anaweza rudi lini.
Haya, muongeleshe basi, yuko hapa kwa line, muongeleshe.
Evan,
Ah?
nilikuwa nauliza
Iwacho? Ah?
unaweza rudi lini? Juu vile ulikuja ukaja roho sasa vile nikulia siku ukajaa pia ukanipatia kangu ukanipatia anko yako nikaongea na yeye. Sasa ni kama nikasirika sasa ni kama unataka mambo ya kurudi. Sasa nilikuwa nakuomba kama unaweza rudi, unaambia unarudi lini? Nilikuwa nimekubali hata kama nilikuwa nimekosea, nilikuwa nimeomba unisamee. Sasa ndio sasa sijui utarudi lini.
Tuliongea chochote ama ni aje?
Sasa tuliongea na sasa hujaniambia tunarudi siku gani? Kweli nilikwambia mtoto ni mgonjwa.
Oh, koro in idhi nyiso jogo ni ati ni atamora duogo. Koro in ma mondo koro ang'o mitero redio?
Ukaito ni ndio biebe. Yaani chini biebe. Chini biebe.
To dong' apani ni ing'e gima natimo ka koso nikia gima natimo yawa?
Unajua?
Okay, Evelyn.
Eh?
Hebu niambie unarudi lini nyumbani?
Si nilimwambia nitarudi like kabla nimalize hii maneno. Si alijua kenye nafanya hapa.
Oh, kuna kitu nashughulikia hapo.
Eh.
Kwa hivyo ukimaliza ndo unarudi.
Si ndio, si hata tuliongea naye saa hii.
Okay, ni shughuli gani hiyo unafanya hapo Evelyn?
Ah?
Ni shughuli gani unafanya hapo?
Si brother yangu alishikwa.
Oh, unajaribu kutoa ndugu yako alishikwa eh?
Hata jana tulienda Kisii huko, hawa tuliongea na hao mapolisi hao wanataka bond.
Oh, wanataka bond. Kwa hivyo hiyo ndio unashughulikia eh?
Si ndio?
Kwa hivyo Bwana Omondi asiwe na wasiwasi, ukimaliza hiyo shughuli unarudi.
Eh.
Okay, na ujui hii shughuli inaweza chukua muda gani?
Si nikimaliza hiyo nitamwambia.
Utamwambia vile kunaendelea eh?
Eh.
Haya, Omondi, mke wako anasema usiwe na wasiwasi, wacha shughulikie ndugu yake, akimaliza anarudi.
Ndio. Sawa sawa basi.
Kwa hivyo wewe tulia, usiwe na wasiwasi, tayari watoto wamerudi. Kama
Jana nimemuongelesha saa hii anasema mtoto ni mgonjwa. Nikamuuliza mtoto akiamuka animpee mtoto niongee na yeye. Na hajanipea mtoto.
Okay, Bwana Omondi, mi naomba baada hapa pigia mke wako, hata kama mtoto yuko hapo karibu aongeleshe mtoto, lakini vile amesema wacha shughulikie ndugu yake alafu arudi nyumbani eh?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na pia tayari mlikuwa mshaongea kule nyumbani. Sasa sijui shida inatokea wapi, na tayari walikuwa ashakubali kwamba anarudi mpaka akarudisha watoto eh? Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, ametupatia thibitisho kwamba baada ya kushughulikia ndugu yake anarudi nyumbani. Hiyo ni sawa.
Ni sawa basi.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako, mwambie maneno matamu tafadhali.
Evelyn,
Eh.
nataka kuambia nakupenda
Mm.
na nakuamini na chochote ambayo kama nilikuwa nimekupitia na naomba tu nisamee na ushughulike, urudi nyumbani tulee watoto. Najua Makosa huwa inakuwa, lakini nakupenda sana. Na nilikuwa nataka nikwambie ujue mtu anaweza kuwa na kitu kizuri, lakini hiyo kitu ikishaondoka ndio unaweza jua kumbe alikuwa na kitu kizuri.
Okay.
Sasa nakuomba tu ushughulike, alafu rudi nyumbani, turudi vitu kwa kama kitambo.
Haya.
Nitakuelewa na unisamehe.
Haya. Haya, ushasema Omondi. Haya, Evelyn. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Omondi, mwambie tafadhali, matamu tafadhali.
Mi naweza sema asijali na narudi nikimaliza hii maneno narudi. Mi sina maneno ingine.
Ah, lakini simwambie unampenda jamani, mwambie nakupenda, kitu kama hiyo.
Sio tu ndio nitamwambia juu niko hapa na wazazi.
Uko na wazazi hutaki kumwambia unampenda. Anyway, asante sana Evelyn, nimeshukuru sana umeweza kuongea na Radio Jambo. Mimi nawatakia kila laheri. Omondi pia we tulia, mke wako atarejea hivi karibuni, sawa?
Ndio. Sawa.
Asanteni sana na muwe na siku njema eh?
Asante, nimeshukuru.
Haya basi, asante sana. Okay. Inaonekana kwamba Bwana Omondi alikuwa na wasiwasi, lakini mkaka amempatia thibitisho kwamba atarudi na natume kwamba mambo itakuwa shwari pale, na mke wake ni kama ana wasiwasi juu ya ndugu yake, na ndio maana anashughulika pale, hata anasema kuna wazazi wake pale. Kwa hivyo Omondi, tulia, mke wako atarudi, tuna imani.